Wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Hivyo basi dalili ya Rais William Ruto pamoja na ilikuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, baada ya wao kukutana pamoja, kulikuwa na dalili ya kitu fulani kutendeka. Hivyo basi siku 10 baadaye hapo jana rais wetu William Ruto Samoei aliweza kutangaza majina fulani ambayo yako katika baraza la mawaziri. Hivyo basi tutaka tukiweza kuchanganua majina yao tujue kwamba ni sawa ama si sawa ama ni mchezo wa siasa. Hivyo basi mgeni wangu na mchambuzi wangu kila siku yuko studio. Vipi kaka?
Fresh fresh kaka.
Uko salama?
Nipo salama.
Jitambulishe kwa watazamaji wetu.
Kwa majina anaitwa na Atwood Mekamula. Na mchanganuzi wa siasa za humu nchini na za kimataifa pia.
Za kimataifa. Basi tukienda tu kwenye mada moja kwa moja, mawaziri wametajwa hapo jana Rais William Ruto katika baraza lake. Hii ni mara ya pili, mara ya pili kufanya mageuzi. Mara ya kwanza ilikuwa pale wakati wa Gen Z walipofanya maandamano, akaweza kufanya moja mbili tatu, akaletwa kina Joho, kina Mbadi. Sasa mara ya pili baada ya kukutana na rais aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Je, una nini, una maoni gani hapo? Tukianza na jina la kwanza ambalo limeletwa katika baraza la mawaziri, anaitwa Hon Mutahi Kagwe.
Naam, naam. Kabla ya hilo swala kwanza, sasa tumekuja kugundua kwamba wanasiasa wanajipenda sana. Wanasiasa wanatekeleza matakwa yao, hawatekelezi yale matakwa wananchi wanataka. Wanasiasa wanajipalia wao, wanajipalia mazuri kwao, hawataki kufanya kazi na wananchi. Hii ni ishara kubwa kwamba hivi majuzi vile rais aliyepita Uhuru Kenyatta vile alivyokutana na rais wa sasa Bwana Uhuru Kenyatta, Bwana William Ruto. Ili kumaanisha kwamba ilikuwa William Ruto akutane na huyo rais ili ampokeze majina fulani ya watu fulani ili kuendeleza siasa zao za ubinafsi, siasa za ubinafsi. Naam. Kurejelea kwa swala lako, lile swali ulilouliza la Mutahi Kagwe.
Mutahi Kagwe.
Naam.
Tukiangalia tu historia kidogo, unasema kwamba hakusomea mambo na tuseme kwamba yeye alikuwa waziri wa
afya,
wa afya katika serikali iliyopita.
Naam.
Tuliweza kumwona wakati wa corona alikuwa kila wakati akionekana kwa runinga akiweza kutoa watu wangapi mafariki, visa vingapi wameweza kuambukizwa.
Naam.
Lakini sasa hivi tumeona kwamba amerejea kabisa kwa mpigo na ameletwa katika wizara ya mifugo na ukulima.
Na ukulima. Hivyo kusema kwamba kurejelea hapo nyuma, huyu bwana Mutahi Kagwe amesomea mambo na usimamizi wa biashara katika chuo kikuu cha Nairobi. So kumaanisha ameletwa kufanya kazi. Kwa kawaida kuangalia hapo nyuma, sikatai ni mchapakazi, lakini kuangalia pale nyuma wakati alipokuwa katika wizara ya afya, tuliangalia alijaribu kunyoosha mambo. So kwa hivyo inamaanisha kwamba Bwana Uhuru Kenyatta aliona kuwa huyu ni mchapakazi na kile kitu Wakenya wanahitaji wachapakazi. Japokuwa wanaridhisha hali yao ya ubinafsi, lakini akaleta mtu ambaye anaweza leta kitu kipya pengine katika baraza la mawaziri.
katika baraza,
Naam.
Tukisonga mbele, anaitwa William Kabogo.
Naam.
William Kabogo ako na bahati nzuri na mbaya. Anaweza shinda uchaguzi mwaka huu unaopita, Anaanguka.
msimu mwingine anaanguka. Naam, naam.
Amecheza karata za vizuri, ukiangalia kwamba wakati wa kumbandua aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa akiweza kumshauri ajiondoe kabla hajabanduliwa. Sijui kwamba ile wakati wa alionekana sasa kwa vyombo vya habari wakati huo akiweza kuitetea serikali lakini kinyume nyume.
Kinyume nyume. Vile vile aliweza pia kushika mkono upande wa kujumuisha, kuunganisha wale wa Kikuyu. Pale aliposema kwamba Wakikuyu lazima waje pamoja ili kufanya kazi pamoja.
Ndio.
So kwa hivyo kwa kile kipindi amekuwa nje ya siasa, natumai amejifunza mambo mengi, maanake amekuwa nje ya siasa kwa muda fulani, takribani natumai miaka 7 hivi.
Naam.
Naam, amekuwa nje ya siasa takribani miaka 7 na natumai amejifunza kitu fulani. Kuna mambo fulani yafaa uyatamke waziwazi na kuna mambo fulani yafaa ujinyamazie ili uone kesho.
Na kwa huu muda fulani, kwa huu muda wa mpito ambapo amejinyamazia, ameweza kupata labda matunda fulani, ndiposa sasa akaweza kuteuliwa katika baraza la mawaziri kama waziri wa teknolojia na mawasiliano.
na mawasiliano. Tukivuka, anaitwa nani? Anaitwa Salim Mvurya.
Naam.
Salim Mvurya amepeleka katika wizara wanasema Minister of Youth Affairs and Creative Economy ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Aisha Juma katika kipindi kile.
Naam.
Je, Salim Mvurya kidogo
Kiukweli mbele ya macho ya wengi Salim Mvurya ni jinsi ya muonekano hata wake unavyojionyesha ni mtu mpole, na natumai katika hizi wizara kama hii wizara ambayo amepewa ya michezo na utamaduni haihitaji mtu mpole, haihitaji mtu chapuchapu, mtu chapuchapu, mtu anajua kile kitu anachokifanya, mtu ambaye anarusha jicho hapa na kurusha kule na anaangalia kiujumla katika himaya yote nzima na hii tasnia ya michezo, kuanzia kwa riadha kwenda kufufua jinsi mnavyojua Kenya inakabiliwa vigumu katika mchezo wa kandanda, wa soka, Naam, vitu kama hivyo.
Ya spoti, ya spoti. Mtu mwenye mbwembwe, Wa soka, kuna ukaguzi wa viwanja unafanyika.
Kwa hivyo sasa ametolewa kwa wizara ambaye alikuwa natumai alikuwa labda niruhusu nitumie jina starehe, alikuwa starehe kwa hii wizara, manake si
Amelala tu. Hakuwa na shinikizo.
hatujaona makeke ambayo ameyaonyesha katika hiyo wizara aliyokuwa hapo awali. So amekuja kwa wizara ambayo inahitaji mtu chapuchapu.
Unajua wizara hii wanahabari, kwa watu mbalimbali wanapiga piga huku mara kama sasa hivi kuna uangalizi wa viwanja sasa hivi kwamba kuna mambo na doping, wachezaji wakienda, yaani hii wizara inahitaji 100% uongeze kidogo hapo, uongeze kazi, itakuwa ngumu kwake,
itakuwa changamoto kubwa sana kwake ikizingatiwa yeye ni mtu mpole na mtu asiye na mambo mengi. Hii wizara ya michezo na utamaduni inahitaji mtu mkakamavu, mtu mwenye haogopi chochote, mtu mwenye anakabiliwa na anajaribu kutatua dhoruba zilizoko mbele yake kwa haraka.
Unadhani Ababu Namwamba angerudishwa pale?
Naam. Natumai rais na hii pengine imfikie rais.
Washauri wake kidogo hapo.
Washauri wake labda walikosea wakati walipoteua jina la Sami Mvurya kuja katika wizara hii ya michezo.
Michezo.
Natumai pengine mtu kama Ababu Namwamba ambapo bado miaka ingalipo ya ambapo yeye pengine anaweza dhihirisha ukakamavu wake katika hii wizara ya michezo. Naam.
Tukivuka tuna ule Kipchumba Murkomen, tuseme kwamba amekuwa na bahati ya mtende katika serikali ya William Samoei Ruto, sababu ametoka wizara baada ya wizara. Amekuwa katika wizara ya michezo kidogo, sasa hivi kwamba yuko katika usalama wa ndani wa taifa.
Naam. Ni vizuri kwamba ni kuonyesha matunda ya urafiki mwema matunda ya urafiki mwema pia uchapakazi. Kiukweli huyu Kipchumba Murkomen amesimama kwa hali na mali na huyu rais wa sasa wa Kenya ambapo amesimama kwa hali na mali na hivyo inadhihirisha kwamba lazima apokee matunda yake. Na kwa hivyo yeye kile atakachokifanya ni kuhakikisha anatenda kazi, anafanya kazi, ndiposa ameingizwa katika hii wizara ambayo ni wizara pia ni wizara inahitaji mtu mkakamavu pia. Hii wizara ya usalama wa ndani, hii wizara ya usalama wa ndani inahitaji mtu mkakamavu, na ikizingatiwa kuwa Kipchumba Murkomen ni mkazi wa maeneo maeneo ya kule
Bonde la Ufa, kuna vita, wizi wa ng'ombe, mifugo, Kerio Valley kule.
Kerio, maeneo ya Kerio kule, Ni mkazi wa kule, so inahitaji mtu kutoka kule ndo anaelewa masuala ya kule, hasa ikizingatiwa maeneo hayo yamekumbwa na dhoruba kali ya vita vya hapa kule kutokana na wizi wa mifugo na jamii tofauti tofauti kuzozana hapa na kule. Kwa hivyo inahitaji mtu kama yeye, pengine anaweza leta kitu kizuri kwa sahani watu waweze kukitafuna.
Je, wacha tu haya ndio majina makubwa ambayo katika hii. Yes, Bwana Kamula, unaona kwamba katika hii serikali ambayo ni serikali ambayo sasa Tusemaje? Kwa sababu aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta yuko ndani, Raila Odinga yuko ndani, yani imekuwa ni serikali ya mseto ama serikali ya Kenya Kwanza?
Kikweli huu wakati tumeona kwamba ni nusu mkate, ni kama serikali ya nusu mkate, nusu mkate.
Lakini nusu mkate umegawanywa sana.
Naam, huu mkate umegawanywa sana, manake kuna Uhuru ndani, kuna ndani na mwenyewe rais ndani na watu wake.
Raila Samoei ndani
So kudhihirisha kwamba yale mambo yalikuwa yanafanyika hapo awali kuanzia mwaka wa 2013, kuanzia mwaka wa 2007 wakati rais aliyekuwa rais Mwai Kibaki aliposhikana mkono na Raila, bado mambo haya yanajirudia.
Mwenda zake
Vile vile wakati Uhuru Kenyatta aliposhikana na aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta wakati wa handshake, vile vile mambo haya yanajirejelea. So kuonyesha kwamba Kenya si ya jamii moja, Kenya si ya mtu mmoja, si ya mtu mmoja.
Kenya si ya mtu mmoja, Tukisonga mbele nikatiza kwa sababu ya muda. Je, unaona kwamba Rigathi Gachagua amepigwa kihesabu, ameweza, unasema kwa Kiingereza counterpart, kwa sababu kwamba naona kwamba majini ya mlima amekuja pale.
Naam, rais kwa sasa anajaribu kuonyesha kadi zake jinsi anavyocheza kuelekea mwaka 2027. Manake sasa ili kushika eneo zima la Mlima Kenya ameamua kushirikisha huyu kiongozi ambaye alikuwa anazozana naye, Bwana Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta kwa asilimia fulani ana mnato na uketo upande wa Mlima Kenya. Kwa hivyo kuna asilimia fulani anajaribu kuvuta ili kuonyesha kwamba watu wa Mlima Kenya hawajatengwa. Hata ukiona kwa sasa lile baraza la mawaziri kwa sasa imejumuisha vigogo fulani, takribani vigogo watano, wanne watano kutoka
Unajua hatujaangazia list yote full, lakini kuna maambassadors wamechaguliwa kule, wameweza kwenda katika mbalimbali vile.
Naam.
Jambo la kufunga,
Jambo la kufunga, tunajua kwamba Kenya kila mmoja si mjinga kwa sasa. Kila mmoja si mjinga na tunajua kile kitu tunachokihitaji kama nchi. Licha ya wanasiasa kutudhihirishia kuwa wana ubinafsi ili kutekeleza matakwa yao, ni kwamba sisi wa Kenya, ile kura yako ndiyo itakayokuondoa ile dhiki ambayo uko nayo kwa sasa. Dhiki ambayo uko nayo kwa sasa, itumie hiyo kura yako mwaka 2027 vizuri. Usiwe unalazimishwa kufanya kitu na mwanasiasa ambaye anataka yeye ajitekelezee mambo yake binafsi, yani ule uchu wake, ajiridhishe na ule uchu wake ambapo wewe mwenyewe mwananchi wa kawaida huwezi kupata chochote. Kwa hivyo kama wewe ni mpiga kura, angalia kile kitu ambacho kinafanyika kwa sasa, jinsi michezo inavyochezwa. Wanasiasa wale waliokuwa wanazozana hapo awali wanashirikiana kufanya matakwa yao ya ubinafsi ili kujumuishwa kwa serikali, lakini wewe mwananchi wa chini, wewe mnyonge, hujumuishi katika hii serikali. Naam, wewe ndiye unayopanga sasa. Kwa hivyo wewe ndiye utakayekuwa na maamuzi yako.
Shukrani sana Bwana Hamula, na atazidi kuwapasha jinsi taarifa hizi zinakuja. Unajua mambo ni mengi, hatujui kingine kitafanyika ni lini. Hivyo basi kupata video hii, enda pale kwenye YouTube search Presenter Vendy, pale kwenye Facebook Presenter Vendy, na ni Jungu la Siasa. Kwa sasa tukutane katika makala mengine. Bye bye.